Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa poa. Nimepoa kabisa, yes.
Furaha tele. Fresh kabisa.
Nimepoa kabisa.
Unaziona zile poti lakini ziko nne pale.
Vibaya mno.
Eh?
Vibaya mno.
Bana Godi kwema?
Kwema niambie.
Mambo fresh.
Kama kawaida.
Weekend ilikuwa nzuri au ilikuwa mbaya?
Ah, baba sisi weekend wananchi kwetu ni raha tu. Hakuna baya.
Hakuna baya?
Weekend kwetu sisi kila jambo ambalo linaendelea kwenye weekend linatufanya tunakuwa na furaha. Unaona weekend imeanzia kwa Young Africans, tumecheza mchezo wetu wa Champions League, tumeshinda bao 1-0, mpira mwingi, mpira mpaka unamwagika, yani kama unajaza kwenye jaba mpaka unamwagika. Lakini wakaja kucheza madunduka watani zetu upande wa pili, tukaona mechi ambayo ilikuwa inatugea furaha sisi, madunduka ilikuwa inawahuzunisha. Kwa hiyo weekend kwa wananchi ilikuwa bomba, ilikuwa bomba kweli kweli, na sio weekend hiyo tu. Nadhani sasa hivi tuna kama miaka 3 hivi kila weekend ikiingia, labda Yanga kama hajacheza hiyo hiyo hakuna weekend. Kuna kwa kama ni siku za kazi tu. Lakini kama Yanga anacheza hiyo ni weekend. Hata kama Yanga anacheza katikati ya wiki au anacheza Jumatatu,
Kwa Jumatano hii ya EF ni weekend.
hiyo ni weekend kwa nchi yetu, kwa Yanga ilivyo. Yanga sana anacheza Mbalali Mbeya, kazi zitaisha mapema, na ile Mbeya itakavyokuwa, yani namna ambavyo itakavyokuwa inakuwa kama ni siku yao ya sikukuu. Kama unavyoona Eid Mubarak, unavyoona Merry Christmas inavyoingia katikati ya wiki, ndio itakavyokuwa Mbeya. Kwa hiyo itakuwa siku ya kazi, lakini kwa wananchi sio siku ya kazi, ni mapumziko, kwa sababu Yanga inacheza, watu wataka kuona timu yao, watu wataka kupata furaha. Tunaishi ili tupate raha, ndugu yangu, hakuna kingine.
Hakuna chingine.
Wewe unataka kuishi kwa ajili ya kwanza kuhangaika, unapata mahuzuni na nini? Mpira ni starehe, lakini mpaka Yanga ndo anacheza ndo ujue kama mpira starehe. Lakini timu yako kama ni ya Kikolo, kama wale madunduka au wale kama mashabiki wa Manchester, wakifika swala la timu kucheza, yani mpira kwao sio starehe tena. Hapo mpira ni huzuni, shida, mateso.
Mara unasikia?
Nipo.
Mpira kweli starehe au ndo?
Vibaya mno.
Na enjoy kabisa kwa mwananchi.
Sana sana. Si yani na sijai kujutia.
Sijawahi kujutia.
Sijai kujutia.
Unatamani endelee fly milele.
Sana.
Sawa. Godi, bana, hii weekend imekuwa na mambo mengi sana. Baada ya nyie kufuzu kwa goli moja watu walichukulia kama kule Kigali mlibahatisha, lakini jana mtani mambo akawa magumu. Tukaona 1-1 mpaka dakika za mwisho mashabiki wanaonekana kama wanashinda, lakini wanaonekana kama hawafurahii kile ambacho kinaonekana.
Na huo ndio ukweli. Kwani kuna siri kaka? Mimi ndio maana nikakwambia nilipokuwa nawaambia kwamba Wamongoli wameanza kukiri, nilikuwa namaanisha kwamba Wamongoli wameanza kukiri kwa sababu siku hizi mpira ni mchezo, yani sio siku hizi, mpira ni mchezo wa wazi. Ila kilichokuwa kinafanyika kwa Wamongoli, wale wachambuzi wenu wa mchongo walikuwa wanataka kubalance mambo, kuonyesha kwamba huyu yuko vizuri, basi tusionekane tumelemea timu fulani, basi huyu ambaye hata yuko kwenye ahueni tumjaze jaze. Sasa unavyomjaza watu wanapenda mpira, watu wanaujua mpira. Yaani kila mtu sasa hivi akiangalia mpira anaona kinachoendelea kiuhalisia kabisa. Hata kama tufanye kuna piskali ambazo labda amekuja kwenye mpira hivi karibuni haelewi chochote kuhusiana na mpira, anawezekana asijue kona, asijue goal kick, lakini madunduka akiwa uwanjani anajua hawa wanacheza vibaya. Si unanielewa? Yaani anajua kabisa hawa wanacheza vibaya. Sasa akienda akiwasha redio asubuhi kesho anasikiliza michezo, anapomsikiliza mchambuzi sasa anaijaza ile timu. Unajua hata sasa hivi mimi nakwambia ukweli, wale watangazaji wa mpira anapokuwa analifanya tukio kubwa kama la redioni, watu wanasikiliza redio hawaoni kwa macho, watu wanajua mtangazaji huyu anapamba, huyu anazingua. Yaani kama jana mimi nakwambia ukweli, Baraka Mpenja, mimi nasema ukweli, Baraka akati anatangaza mpira wa madunduka, yani hivi wewe kama ile move ambayo Jean Baleke anampasia goalkeeper.
Mpenja.
Si umenielewa? Jean Baleke anampasia goalkeeper. Mpenja namna ambavyo lile tukio amelikuza limeonekana kuwa kubwa. Mpenja amelifanya lile tukio kuwa kubwa sana kiasi kwamba mpaka mtu anaangalia mpira hivi anasema mbona hiyo hatari yenyewe mbona sioni? Mbona hatari yenyewe hakuna? Yaani mtu anapasia hivi kwa goalkeeper, anapasia. Alafu unalifanya tukio kuwa kubwa la tension kiasi kwamba ni mtu umekaa kwenye TV hata moyo unaweza ukakupasuka ukajua hii chuma. Ukiangalia replay, ha.
Godi, miaka 25 imepita mjaingia klabu bingwa katika hatua ya makundi. Wenzenu ni kama wamecheza 6.
Mfululizo.
Sita.
Miezi 6 wanapiga, mbele miezi 6 yani?
Miezi 6. Yaani ngoja ni mimi hii nakupa sasa. Club zetu wakati tunashiriki Champions League ya zamani, sio hii ya sasa. Champions League ya zamani ilikuwa na mfumo mgumu sana kuingia kwenye hatua ya makundi. Yanga ikiwa kwenye ubora wake, ile Yanga ambayo ilikuwa inachukua makombe mara 3 mfululizo, mara 4 mfululizo, ikienda kwenye Champions League ya Afrika, kulikuwa na mfumo ambao ukicheza raundi ya kwanza, raundi ya pili unakutana na chuma. Chuma kama National Ahli, unakutana na vyuma kweli kweli, unaenda kupiga naye knockout stage. Lakini mfumo wa madunduka umekuja, yani ule mfumo ulivyobadilishwa, madunduka wakakutana na favor ya kwamba raundi ya kwanza unacheza na Kitoga, raundi ya pili unacheza na Kitoga, unaingia kwenye makundi ndio unapangiwa kigogo mmoja. Kwa hiyo ile favor imekuja kuwakuta kuanzia mwaka 2018 na ndio mfumo ulipobadilikia, na wao ndio walikuwa machampioni wa nchi, wakaenda kuwakilisha nchi. Ndio maana unaona hivi karibuni wameingia mara mbili kwenye Champions League ya Afrika hatua makundi, ukijumlisha na ile 2003 unapata mara 3. Lakini sisi ndio timu ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye ardhi ya nchi, kuiwakilisha nchi. 98 sisi tulikuwa wa kwanza. Ukiitaka na hiyo 98 baada ya mfumo kubadilika kutoka kwenye ile miaka ya 60, kwa sababu 69 sisi tulikuwa wa kwanza tena. Mfumo ukaja ukabadilishwa 98 tukawa wa kwanza sisi kuingia kwenye hatua ya makundi. Baada ya kubadilishwa 98 ndio imekuja kubadilishwa 2018 ndio madunduka wakaingia. Wameingia madunduka mara mbili, 2018 nadhani 2021. 2019 wameenda kucheza ya 2021 ndio wamecheza robo finali ya Confederation, 22 wamecheza makundi ya Champions League. Kwa hiyo baada ya mfumo kubadilishwa. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi kwenye ubora wetu, na kwa sababu umetukuta huo mfumo, tegemea hii consistency nayo kwambia mimi ya Champions League back to back kuingia kwenye hatua ya makundi hata mara 3, mara 4 mpaka mara 5. Lakini zingatia msimu utakuwa bora zaidi.
Miongoni mwa wadau wakubwa ama watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa komenti zao kutokana na kile ambacho jana kimetokea, kwamba ni miaka mingi sana wananchi hamkuweza kufika pale ambapo mmefika. Si vizuri kumtaja, lakini wanasema kwamba Mzize amefuta ile laana. Ni kama mlikuwa Yanga mna laana hivi. Nyinyi hizi comment waga mnazipokeaje kama mashabiki?
Kwanza usiseme sio vizuri kumtaja. Kwa nini isiwe vizuri wakati yeye ndo ameposti? Ni vizuri kumtaja. Wewe nitajie. Na wala usiogope.
Kama ukisikia hizi comment wewe
Yaani mimi hizo comment mimi nimezisikia. Nimemsikia kuna dada anaitwa Jasmini ambaye ni wakala wa wachezaji, lakini pia huwa anajiita na baadhi ya wachezaji anawasimamia stake zao kama mtetezi wa wanyonge. Kila anachokifanya kule huwa ndio kitu kizuri. Lakini hichi ambacho amekiingia kwa sasa mimi nahisi sio kitu bora sana. Kuzungumza kwamba kuna laana tulipata, laana huwa anatoa hivi, laana huwa anatoa nani? Laana huwa anatoa Mwenyezi Mungu. Anatoa laana kupitia labda sisi twasema kwa huku kwetu tumeshika wazazi, huo wanatoa laana kwa watoto wao. Sasa kama club tumepewa laana na nani? Yaani mtu anazungumza namna hiyo, hakuwa amezungumza malengo ya kimpira. Mimi ile kwangu imenichukiza, imekuwa kitu kibaya sana, na nikiwa kama mwanachama mshabiki wa Yanga Afrika, ukisema ile timu ina laana unamaanisha wanachama mashabiki ambao tunashangilia ile timu tulikuwa tumelaaniwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Ni kauli mbaya sana amezungumza yule dada. Amezungumza kitu kibaya sana. Alafu hapo hapo ukumbuke kwamba yeye ni msimamizi wa wachezaji ambao baadhi wanaitumikia nembo ya Yanga. Mimi nikikumbuka ndani ya miezi michache iliyopita, huyu dada ndo ambaye amemuondoa Feisal ndani ya Yanga. Kapigania kwa jasho na damu Feisal aondoke ndani ya Yanga. Lakini hakuwa ametuumiza sisi, amemuumiza Fei kwenda kwenye timu nyingine, kwa sababu kaenda timu ambayo anapitwa na historia nyingi, anapitwa na rekodi nyingi, kama mchezaji ambaye labda vizazi na vizazi vitakuja kumtambua. Mimi nikwambie kwa umri wangu, wachezaji ambao walicheza AFCON ya kwanza ya timu ya taifa ya Tanzania sikuwaona kwa macho yangu akicheza, lakini nimekuja kuwapata majina yao kwenye kumbukumbu baada ya wao kuwa kwenye records. Uliona pale Ikulu Magogoni wakati wanapongezwa wachezaji wetu kuingia kwenye AFCON ya pili na Rais Magufuli marehemu, lakini walikuwepo wachezaji wa zamani ambao walikuwepo kwenye AFCON ya mara ya kwanza. Zile ni rekodi ambazo zinaishi na watu wamekuja kuthaminiwa kwenye umri wa uzeeni. Ni vipi ambavyo rekodi za sasa hivi wachezaji wanazitengeneza kama hao ambao wanaipeleka timu AFCON, Feisal ya kuwemo, ambao wameenda kucheza finali ya Confederation na Yanga Afrika, Fei ya kuwemo, timu imefuzu tena AFCON mwaka huu hayumo. Yanga hii imeingia kwenye hatua ya makundi hayumo kwenye records, kitu ambacho tunasema watakuja kuheshimiwa wachezaji baadaye.
Yeye amemkosesha ile historia mchezaji. Basi sawa, yeye kaenda kuangalia maokoto labda, lakini hakuelewa kwamba Yanga inawezekana Feisal angeondoka Yanga baada ya kumaliza ule msimu vizuri, angeenda kupata maokoto mengine mazuri zaidi, malisho mazuri zaidi kama ambayo Fiston Mayele ameenda kuyapata. Kwangu mimi huyu dada ametukosea na anatakiwa aiombe radhi Young Africans. Atuombe radhi sisi mashabiki wa Young Africans. Unapozungumzia laana kwa Yanga, unazungumzia mashabiki, hauzungumzii kitu kingine chochote. Kama ana ugomvi na viongozi, ana ugomvi na watu wengine, azungumzie huko. Na mimi nimesikia kabisa kwamba anapiga chapuo kwa Clement Mzize, mchezaji wake anayemsimamia, kwamba aongezewe mshahara mpaka kufika kwenye milioni 10. Mchezaji ambaye bado ni mdogo, kinda ndo tumemkuza sasa hivi, mpaka sisi unaona tunapiga kelele, tunamuongezea mtoto yule nguvu, energy, akili, yani hatumtoi mchezoni ili aje kuwa mchezaji mkubwa. Anasahau hisani zetu tunazozifanya, yeye anaingilia kwenye majukumu ambayo mengine sio mazuri, kutuharibia timu yetu, sio kutuharibia wachezaji. Lakini mimi niseme kama ataendelea kwa muundo huu, kama kuna mchezaji ambaye viongozi wetu, maana si ndio wenye timu, mashabiki tunawapa kauli viongozi, tena kwa kauli kubwa. Kama ikitokea kuna mchezaji anasimamiwa na huyu dada, basi huyo mchezaji hatufai. Yaani kama ikitokea mchezaji anasimamiwa na huyu dada kama wakala, sijui, huyo mchezaji si hatufai. Kwa sababu kama yeye anaamini timu yetu ilikuwa na laana, sasa mchezaji wake anafanya nini kwenye timu ambayo ina laana? Yaani kuna haja gani wachezaji wake kuitumikia nembo yetu? Sisi hatufai. Awapeleke wachezaji wake kwenye timu ambazo aseme yeye sasa zina neema, zina laana, apeleke huko. Timu yetu sisi hatuachie, tunaghadhabika na kauli zake mbaya. Hakuna kauli mbaya kaka, limeniuma kutoka kwenye moyo wangu. Mimi ni Yanga Afrika, nazungumza kama mshabiki na mwanachama.
Na kadi unayo, unatembea nayo.
Nazungumza na mwanachama wa Yanga Afrika.
Hai. Sio mwanachama.
Unaona hii gharama zake tunazozilipa kwa mwaka, lakini acha gharama ndogo hizi za fedha ambazo tunalipa, kuna gharama ya mapenzi ya kupenda. Unapoipenda Yanga kwa moyo wako wote, unaipenda Yanga Afrika, alafu mtu anatokea na udunduka wake anaenda kusema kwamba Yanga Afrika ilikuwa na laana miaka 25. Kuna laana ya muda, kuna laana ya muda. Hiyo laana ya muda umeiona wapi? Laana ikitoka imetoka, ni milele. Wewe umeiona wapi laana ya muda? Angeongea mshabiki labda wa upande wa pili wa madunduka, mimi ningesema yule yule anaongea ushabiki tu, atakuwa kashakula chakula chake cha bonyokwa huko, anaongea ubonyokwa wake. Kwa sababu kama dunduka akikaa akianza kuongea mambo yake kibonyokwa bonyokwa, huyo huwezi kumlaumu. Lakini yule ni meneja wa wachezaji, msimamizi, wakala, mtetezi wa wachezaji. Hakupaswa kuongea kauli ya namna ile. Mimi ile kwangu imeniuma na nimeuomba, yani nauomba tena uongozi wa Young Africans ambao sisi tumewapa dhamana ya kuongoza klabu yetu, mwapigia kula. Huyu dada kwa alichokizungumza, mimi nadhani kama kuna mchezaji kama Mzize, kama iliwezekana kubadilishiwa wakala wakina Faridi Musa, wakabadilishiwa mawakala kutoka kwa wale wachambuzi wa Mongoli, na huyu Mzize kama mkataba wake utaisha, ataendelea na uwakala na huyu dada kama hajatuomba radhi sisi wananchi. Huyu Mzize pia aende akatafute safari nyingine.
Atafute maisha mengine.
Kaka, hili sisi wala hatumung'unyi kwenye timu yetu. Yaani kama kaondoka Fiston kalala Mayele na bado timu inafanya vizuri, tunafunga na bado tunaandika records zingine za maana. Tulishafukuza timu nzima sisi, sembuse mchezaji mmoja kwa sababu ya wakala wake atusumbue. Yeye aende tu akatafute malisho mengine sehemu nyingine, kama amemng'ang'ania huyo wakala kwa kauli yake, kama haitabadilika. Ikibadilika kituomba lazi ni binadamu amekosea, maisha mengine yataendelea.
Sawa. Mtani, ukiangalia performance yake unadhani shida ni nini? Maana kuna wanaosema Robertinho, wewe ki football mtani anafeli wapi?
Wale ni madunduka, wale ni madunduka. Na ile ndo performance ya kidunduka pale, wapo kwenye uhalisia. Maana niseme kwamba kinachoendelea, mimi ninachoona quality ni ndogo, kuanzia kwenye uongozi wana quality ya ovyo. Ukija wachezaji aina walosajili boko limetokana na viongozi wao, lakini pia ukija kwenye suala la benchi la ufundi boko limetokana na viongozi. Kwa hiyo mi kwangu Madunduka cha kuwashauri, sehemu pekee ambayo wanaweza wakamalizana nayo ni kwenye uongozi wao. Wapige chini uongozi, ikiwezekana labda niseme kama wanaweza kuunda ile wale wana bodi ya wakurugenzi ya klabu yao, yani yule bosi wao atengeneze bodi, aunde bodi upya, yani hili ndio msaada kwa Madunduka. Tofauti na hapo hakuna kingine. Yani tajiri yule na pressure zake zote anavyoposti, akitaka kujiondoa pressure ile, twende kama timu za Tanzania kwenye uwakilishi mzuri kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo, nusu, ikiwezekana fainali tucheze wenyewe. Basi Madunduka kwanza wavunje ile bodi, waue ile uongozi wao wote pale, alafu wakirudi kwenye dirisha dogo watapata viongozi walio bora, watafanya usajili vizuri. Tofauti na hapo sioni msaada mwingine ambao naweza nikawasaidia kimawazo.
Wape salamu Ihefu, maana ndo waliharibu unbeaten.
Yes, salamu ziwafikie Ihefu. Kwenye ligi sisi ni mwendo wa 5-5. Ukijikaza sana, kama utagoma kufunguka basi utapigwa chuma zako mbili au kama zile ambazo alikula Geita, tunakupiga dakika za mwisho unaumia, unalala chini unagarauka. Kwa hiyo tunakuja Mbarali Mbeya, tunakuja kuchukua alama zetu tatu. Mlitufunga mkatuharibia unbeaten yetu. Tunakuja kuchukua alama zetu tatu kibabe. Jiandaeni kula chuma tano. Jiandaeni kula chuma tano. Hii ndio Yanga ambayo Gamondi ameitengeneza. Kwenye ligi kuna levels tumeziweka ambazo ni lazima mtu afe. Lakini kwenye Champions League tutampiga mtu kwa namna ambavyo yeye anakuja.
Shukrani.
Kila la heri.
Crazy Rocket now available on PMBet.